Kenya leo ilitoa ushindi wa alama 36-27 dhidi ya Uispania katika mechi ya raga ya kimataifa, mechi iliyochezwa katika uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Uispania walianza mechi hiyo kwa kasi, kwani Bradley Linkster akaipa timu yake uongozi wa alama 3-0 kupitia penalti. Kenya ilijizolea alama zake za kwanza kupitia Darwin Mukidza na kuipa Kenya uongozi wa alama 5-3. Mukidza alihakikishia Kenya imeongeza idadi ya alama kabla Oliver Mangeni kufunga alama 7. Katika kipindi cha pili, Uispania ilichukua uongozi wa mechi hiyo kwa alama 27-22, lakini Jacob Oji akawasawazisha wenyeji Kenya. Lawrence Buyachi naye akahakikishia Kenya ushindi wa mechi hiyo baada ya kufunga alama 7 za mwisho. Ushindi huo unamaanisha kwamba Kenya sasa itapanda katika jedwali ya timu bora duniani.
All we needed is just concentration, composure, and I believe my boys have done it. And we just enjoy today, go back to the drawing board because we still have a big one coming. That's Namibia away, and we know it's not going to be easy.
We were fortunate to get all these games, to get the extra game against Portugal and to get the extra game against Spain. That help us in our preparations also for the Africa Cup. And we're looking forward to the last game in Namibia on the 8th of August.